Matendo ya Mitume sura ya 18 na mstari wa 28.
18:28 Inasema hivi katika 18:28, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndio.
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
Ehe, hiyo ni Biblia. Kwamba Apolo akawashinda Wayahudi kabisa kabisa, akionyesha kwamba kwa maandiko Yesu ni Kristo. Na leo ni mjadala wa maandiko kwamba kati ya Biblia na Qur'ani kipi kitabu cha Mungu. Kwa hiyo mazungumzo ya hoja na kushinda hoja yameruhusiwa katika Biblia. Na siwezi kusoma kwa sababu ya muda. Ukisoma katiba ya nchi yetu hii ya Tanzania, sehemu ya kwanza na ibara ya 19 kipengele cha kwanza inasema kila mtu ana uhuru wa kuamini dini anayoitaka, ama ana uhuru pia wa kubadilisha imani kutoka imani hii kwenda imani nyingine. Kwa hiyo ukiona leo Mkristo amepata hoja na akahamia katika Uislamu na Wakristo tukamshika shati, tunakuwa tumevunja katiba ya nchi. Na ukiona Muislamu kapata hoja akatoka kwenye Uislamu akawa Mkristo na Waislamu wakamshika shati, hapo unavunja katiba ya nini? Ya nchi. Kwa kila mtu uhuru wa kuweza kuzungumza masuala ya imani au kuamini kile ambacho anakitaka. Baada ya kusema machache hayo katika utangulizi, kwa wale wanaotusikiza katika mitandao ya kijamii, na nyinyi bila shaka mmepata kitu. Nitaenda kumkaribisha pia mwenzangu kuweza kutambulisha na kuwakaribisha wageni wetu rasmi ambao maneno machache kidogo tu kwa dakika 5 5, na kisha tutaingia katika dua ya nusu saa. Baada ya hapo tutaanza mnakasha wetu. Karibu.
Dua nusu saa. Dua nusu saa, mbona ndefu sana?
Naomba tumsio na wasiwasi. Mambo yataenda vizuri. Dua ni viongozi wetu wataenda kuongea dakika 5 5 na watasema dua. Dua ni maneno mafupi tu ambayo yataenda. Dua ni maneno mafupi tu ambayo yataenda. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Kwa hiyo nakuchukua fursa hii Mbogo tuweze kukimbizana na time. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kama mlivyoweza kusikia maelekezo kutoka upande wa Wakristo kwamba hapa kuna taasisi tatu ambazo zimeudhamini huu mkutano, ikiwemo Islah Islamic ambayo mkurugenzi wake ni Dr. Sulle Sefu Sulle ambaye ndiye miongoni mwa Waislamu ambao atapewa jukumu la kuipeperusha bendera ya Uislamu katika jukwaa hili kwa niaba ya Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sitakuwa na maneno mengi sana, chelea muda, lakini ni kwamba kama tulivyotangaza kwamba mkutano wetu ni wa amani na serikali ijue hivyo, na wanajua kwa sababu wapo watu wa serikali wapo hapa na tupo kisheria, kwa taratibu zote zimefuatwa. Kwa hiyo mkutano ni wa amani, tunaendelea kuwakaribisha wale ambao wapo hapa na ambao labda wanasikia sauti hii kwa nje wanaweza wakaingia pia. Lakini kingine ni kwamba kama tulivyotangaza awali kwamba unaweza ukafurahi kulingana na yale yanayowasilishwa hapa na walimu kwa pande zote mbili. Upande wa Uislamu sisi kama utakuwa umefurahi, lakini hakikisha kwamba anayesema amefikia nukta, unaweza ukapiga takbira na Uislamu akaitikia Allahu Akbar. Upande wa Kristo vile vile wanakushangilia kwao kwa kupiga haleluya, wote wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Upande wa Uislamu tunamtukuza kwa mfumo huo, na wao wana upande huo. Kwa hiyo pia zisivurugane na wale wanaokuwasilisha mada, lakini tutakuwa pia hatuhitaji ushabiki upande wa wasikilizaji kwamba mtu yani kelele na nini. Huu mkutano ni wa amani na watu wanautazama kwa umakini kabisa katika media mbalimbali. Lakini kwa kuwa muongozo sisi ni Qur'an, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, msomaji wangu Hamidu
Baba,
hebu 16:125 hapo Al-Qur'an. Mwenyezi Mungu.
6:5 Al-Karim inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Naam.
Bismillahir Watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Ndio. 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 Aha. Ndio.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Ndio.
Hakika Mola wako ndiye anayejua aliyepotea katika njia yake, na ndiye anayewajua walioongoka.
Hakika ndio. Inatosha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia hapa, bismillahir rahmanir rahim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum bihi lati ahsan inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabili wa huwa a'lam biman bil muhtadin. Kwa hiyo hapa Qur'ani inatueleza mfumo mzima wa Qur'ani, namna ya majadiliano tunatakiwa tujadiliane katika mjadala uliokuwa mzuri na hakuna maneno mabovu mabovu wala kejeli wala nini. Huu ni mwongozo tayari Uislamu tumeshapewa kwa mujibu wa aya ya Qur'ani hapo imesomwa. Kwa hiyo utangulizi huu ni kwamba mkutano wetu utakuwa ni mzuri inshallah, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Lakini hapa tamleta mtu wa dua ambaye atatufungulia, hatuwezi kufanya chochote. Mtu wa dua na mtu ambaye atawakilisha upande wa Uislamu kwa upande wa hadhiri wa atakuwa ni Shekhe muhadhiri Shekhe Rajabu Abdara Rajabu ndio atakuja, lakini baada watakapokuwa wameanza. Na baada ya hapo tutapatia intro kidogo kupitia Profesa Othman Mazinge kwa niaba ya wahadhiri na Waislamu waliopo, na baada ya hapo tutaeleza nani atafuatia, ila watamaliza kwanza ili tuokoe muda. Kwa hiyo nakurudishia kipaza sauti ili uweze kutuwekea sawa upande wako, kisha tuwalete walimu wetu hapa.
Asante sana Ustaz Mbogo. Kwanza labda tuwataarifu wale wa online TV ambazo zinarusha matangazo yetu ni hiyo Islamic na Biblia Nuru ya Dunia BND pamoja na Jeff Masawe, hizo zinarusha matangazo haya live, na zingine ambazo ziko mbele yetu unazifuatilia. Nafikiri baadaye mtatoa majina tuweze kuzitambulisha hizo TV ambazo ziko hapa. Baada ya kusema hayo, basi nimkaribishe askofu wetu Lenzoilo la Imam aweze kuja hapa mbele kwa ajili ya maneno machache, dakika mbili tatu, alafu ataenda kutuweka wakfu kwa Mungu na kwa wote wahudhuriaji hapa pamoja na taifa kwa ujumla. Karibu askofu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono. Haleluya.
Asante sana, asante sana. Ninawasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Habari za asubuhi na Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi hii. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni John Rweyemamu Rwezaura, mshabiki mkubwa wa mijadala kama hii na naipenda, lakini nina mambo mawili ambayo ningependa niyaseme kwenye hadhara hii. Jambo la kwanza, hili si jambo jipya kama mtangulizi alivyosema. Tangu zamani, enzi zile Injili ikianza, hayapo mpaka Mtume Paulo akamwelekeza kijana wake namna ya kuhandle shughuli za namna hii. Alimpa mwongozo ufuatao kwenye Timotheo wa pili Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20, akamwambia, e Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana na mashindano ya elimu iitwayo elimu ya uongo.
Alafu asisitizia kwenye waraka wa pili sura ya 2 mstari wa 16 akamwambia, jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa watendao wataendelea zaidi katika maovu. Nini alimaanisha Paulo anaposema yasiyo na maana, yasiyo ya dini? Alimaanisha maneno ya matukano yasiyo na staha, yasiyojali utu, ambayo yanadhamiria kudhalilisha upande mmoja. Hayo maneno hayafai. Ndio maana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko makini na eneo hilo. Kama tukilinda heshima na taaluma za watu na nafasi za watu na hisia za watu, hii mijadala ilikuwepo tangu zamani na haijawahi kuzuiwa na mamlaka. Lakini tukijiingiza huko kwingine kwenye matusi, kebehi, udhalilishaji, hapo tunakuwa tumeacha dini, tunazungumzia vitu vingine vya kihuni. Jambo la pili, kabla sijatoka hapa, ni moja. Mungu ni mmoja. Hata wangekuwepo weupe hapa, bado Mungu ni mmoja. Tutabishana kidini na kidini, tutafaulu au tutafeli, lakini tambue kwamba siku moja tutakutana kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja. Kwa hiyo kama katiba ya Jamhuri ya Muungano inavyosema, pasiwepo na chuki zinazofikirika kwamba zuia mtu asibadili dini kwa sababu kashawishiwa na upande mwingine. Na kwa njia hiyo tukua salama, tutalinda amani, tukua salama, tutalinda amani ya nchi, tutalilinda taifa, na tutaendelea mwaka kila mwaka kuhakikisha kwamba hayazuiwi kwa ajili ya kutunza amani. Haya ndiyo maneno machache naweza kuyasema, na kabisa utakuwa umeyaelewa, na nimeyazungumza katika hali ambayo ni njema kabisa na nia njema, na mimi nitaendelea kutulia hapa mpaka hapo ukatuumba wanadamu wote, ukatupa nafasi na ukatupa na hekima na mamlaka ya kukaa na kujadili kwa upendo, kwa furaha na kwa amani, chini ya miongozo ya kiroho, sheria, kanuni na taratibu za nchi. Asante kwa mamlaka ambayo imeruhusu mambo haya na ikiwa inafuatilia kwa mbali kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Ninaamini utawapa hekima pande zote mbili wanaojadili kukwepa maneno yasiyo na maana, yasiyo ya dini, yasiyolenga kujenga. Badala yake watakuwa na hekima yako Mungu, ili waweze kujenga hoja za msingi zinazoweza kubadilisha tabia ya mtu. Tunatamani kila mmoja akujue wewe, afahamu wewe ni nani, unakaa wapi na unataka watu wafanye nini. Ninaomba katika jina la thamani la Mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo. Amen.
Asante sana Askofu Rwanjaula, unaweza ukachukua nafasi wakati Ustazi Mbogo anapanda kuweza kutambulisha upande wa pili na mambo mengine yanayofuata. Mjadala ni wa kielimu. Mjadala ni wa kielimu kati ya Pastor Ndacha, Francis Ndacha na Dr. Seifu Sulle. Leo mjiandae kwa elimu. Kwa hiyo chukueni karatasi yenu na kalamu muweze kufuatilia mambo haya na mkulianganisha, na uamuzi utakuwa juu yenu. Basi Mungu awabariki.
Naam, sasa bila kupoteza muda tunamleta Sheikh Abdalla Rajab, muhadhiri katika wahadhiri wa Kongo ngazi ya dini. Kwa hiyo yeye atatuombea dua. Miongoni mwa dua pia ni katika kuiombea nchi yetu, kuiombea serikali yetu inayoongozwa na mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kulifanyia wema taifa letu, maendeleo yaendelee kupatikana, yaendelee kwa kasi kubwa sana, ili kufaidika na matunda katika utawala huu wa mama yetu Mama Samia, pamoja na kuombea mambo mengine insha Allah. Karibu Sheikh Abdalla Rajab, karibu.
Alhamdulillah wakafa, salatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi asiye na mshirika. Lakini pia ziada ya rehma iendelee kushuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehma za Mwenyezi Mungu ziendelee kuwafikia masahaba kiram kwa kazi nzito walioifanya kushindana kupigania dini ya Mwenyezi Mungu bega kwa bega na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo hii sisi ni Waislamu na tuna kazi nzito ya kuendeleza gurudumu lile lile aliloliacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuupigania na kuutangaza Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu waweze kuingia katika Uislamu. Fursa niliyokuwa nayo kwa muda huu ni kwa ajili ya dua. Na dua kama dua, Mwenyezi Mungu ametuamuru ni juu yetu sisi kuomba, na Mwenyezi Mungu ni wajibu wake kutujibu. Na uzuri sisi dua tutaiomba kwa lugha ya Kiarabu, sio kwa sababu hatujui Kiswahili, na haimaanishi kwamba Mungu haelewi Kiswahili, isipokuwa agizo lake Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake vya kale, nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. 3:9 Sefania, hebu ipige kwanza hiyo alafu kidogo tutabaruku.
Naam, huyo ndio msoma dua huyo.
Itakuwa ni kosa la jinai kushuka hapa bila kuramba maiki.
Inakuwa sali.
Naam.
Naam. Na hapo ndipo nitakaporejeshea mataifa lugha moja iliyo safi,
Unasikia ahadi ya Mwenyezi Mungu hii kwamba kuna wakati utafika Mungu atairudisha lugha iliyo safi. Kwa hiyo hizi lugha nyingine ni za kuombea maji ya kunywa, lugha za kibiashara na nini, kimawasiliano, mitandao na vile. Lakini ipo lugha iliyo safi ambayo Mungu atairudisha, ambayo naam,
ambayo iliyo safi wapate kuliitia jina la Bwana.
yaani hiyo lugha ndio watu wapate kuliitia jina la Bwana. Mfano hata Masihi ilikuwa akitaka kufanya makubwa, kwanza anapiga Fatiha, si ndio hivyo?
Naam.
Kama vile Marko 7:34 anasema Al-Fatiha, na si ndio nani Kiarabu chenyewe cha lugha safi. Tuendelee bwana.
Naam, wapate kumtumikia kwa nia moja.
Naam. Ili tupate kumtumikia Mungu kwa nia moja. Kwa hiyo tutatumia lugha iliyo safi tupate kumtumikia Mungu kwa nia moja.
Maana toka nchi iliyo mbali na mito ya Kushi waniombao dua.
Naam. Naam. Umeona bwana? Sallu ala nabi. Kwa kutoka nchi ya mbali, nchi ya walio mbali, kutoka nchi ya Kushi. Sio muda wa sasa hivi wa kuzungumza historia, lakini Kushi ni nchi ambayo katika bara la Afrika inakuja mpaka hii Tanganyika yetu. Sisi ni Wakushi vile vile. Lakini migawanyo ya kiardhi sisi ni Watanzania. Sasa kwa hiyo kwa nia moja tutamuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatujibu. Na kama tulivyoambiwa kwamba huu mdahalo, wale ambao mnawasiliana na jamaa zenu walio ng'ambo, basi waambie wanaweza kaingia Islamic. Kuna hapa sijui Jeff, nafikiri macho yangu kama hayajazeeka, Jeff Masawe, na kule kuna Biblia Nuru ya Dunia. Hizo ndo TV ambazo wadhamini wake ndio wadhamini wa huu mdahalo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa sasa tunaingia katika dua kwa lugha iliyo safi, tunamuelekea Mwenyezi Mungu, sio kwa lugha hizi za kuombea ugali na maji ya kunywa. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar.
Amin.
Allahumma salli salatan kamila.
Amin.
Wa sallim salaman tamma.
Amin.
Ala sayyidina Muhammad.
Amin.
Alladhi tanhallu bihi al-uqad.
Amin.
Wa tanfarju bihi al-qurab.
Amin.
Wa tuqda al-hawaij.
Amin.
Wa tunalu bihi ar-raghaib.
Amin.
Wa husnul khawatim.
Amin.
Wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim.
Amin.
Wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi midadi kulli ma'lumin lak.
Amin.
Allahumma malikal mulk.
Amin.
Tuti al-mulka man tasha.
Amin.
Wa tanzi'u al-mulka mimman tasha.
Amin.
Wa tu'izzu man tasha.
Amin.
Wa tudhillu man tasha.
Amin.
Biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Tuliju al-layla fi an-nahar.
Amin.
Wa tuliju an-nahara fi al-layl.
Amin.
Wa tukhriju al-layla fi an-nahar.
Amin.
Wa tukhriju al-hayya min al-mayyit.
Amin.
Wa tukhriju al-mayyita min al-hayy.
Amin.
Wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab.
Amin.
Wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab.
Amin.
Allah ya Allah ya Allah innaka sami'u du'ana ya rabbal alamin.
Amin.
Allahumma jib du'ana.
Amin.
Washf marḍana.
Amin.
Waqd hajatina.
Amin.
Allahumma khair qarib wa sharr ba'id.
Amin.
La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillah
rabbil alamin.
Naam. Tumeshamaliza dua. Labda upande wa Islam mwenyekiti atakuwa ni Sheikh Ibrahim Abdu. Ibrahim Abdu, tutakuomba upite kule katika kiti cha mwenyekiti. Tuomba upite kule moja kwa moja. Na baada ya hapa nadhani mwenyekiti upande wa pili, mimi nitumie fursa hii kwa dakika chache nimpandishe Profesa Othman Mazinge kwa niaba ya wahadhiri aweze kutoa utambulisho kwa ufupi, inshallah aseme kidogo ili tuingie katika ratiba moja kwa moja. Profesa Othman Mazinge, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim dhalikal kitab la raiba fihi huda lil muttaqin. Watukufu Waislamu na wale ambao mnatarajia kuwa Waislamu, kwanza mnakaribishwa katika mdahalo huu, mdahalo ambao tunakuja kukubainishieni ukweli. Kwa hiyo hata siku mkikosea kwa Allah, mkienda jikoni msipate wa kumlaumu. Na vile vile na hasaa yangu ni kwamba vijana wako hapa leo, yuko Dr. Sulle hapa. Sulle ni kijana wangu, kwa nataka tusikie material anayetoa hapa. Na vile vile yuko Ndacha. Ndacha ni bla bla, mtamsikia naye mambo yake hapa. Umeona bwana, mada itakapokuja mada, watu wa state kwenye mada kwamba Qur'ani na Biblia kipi ni kitabu cha Mungu. Sasa msije mkatuhamisha, sijui shetani kasujudu, sijui wanapulizwa. Tunaingia kwenye mada, na mwenyekiti wa wenye viti ni waombe mwe makini, kwa sababu mdahalo huu unatakiwa ufanyike mdahalo wa kistaarabu. Na nyinyi ambao sio Waislamu, mkiona ukweli unasilimu. Ndacha uingie kaburini huyu, utakwenda na sanduku lako, alafu utaandikiwa rest in peace, yeye atabaki. Kwa hiyo ukiona ukweli unafata. Na nyinyi Waislamu mkiona Ndacha yuko sahihi, na wewe unakuja hapa unabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nini, wote tunakuwa tuko sawa, kama alivyosema msemaji wa kwanza kwamba mwadhara hii maneno midahalo hii sio kukashifiana, tulete maneno na sana tusitumie vichwa, tutumie maandiko, kwa sababu mitandao inarusha dunia nzima. Na wenyekiti mwe makini, mtu akitoka kwenye mada basi mrudisheni kwenye mada. Inshallah nikuombeeni tu kwa Allah, hasa wahadhiri wa Kiislamu, Allah awape taufiki, kwa sababu mimi sina wasiwasi na ninyi. Unaona bwana, sina wasiwasi na ninyi. Huyu Ndacha ni mtoto mdogo, kaanza juzi, nyinyi mmeanza, Ndacha kaja.
Na wale wazee wengine wanazeeka. Haya, huyu mwenye kitambi huyu hapa, mzee huyu rafiki yangu huyu mzee huyu, huyo ni mnene tu lakini ni mtoto. Kwa hiyo natakiwa mpeleke maneno ya Allah, ikiwezekana akiingia huko kwenye Uislamu, akipanda kwenye kuadhini anapendeza huyo. Allahu akbar, Allahu akbar, na kitambi chake. Kwa hiyo tumwombee dua inshallah. Mimi kwa kumalizia tu watakieni kheri mdahalo huu, na Allah aujaze taufiki na atupe.
Kwa inshallah, naomba mwenyekiti tuingie katika ratiba. Na kuna wageni wetu hapa kutoka ardhi ya Kenya, naomba wasimame. Naomba wasimame. Mashekhe hao kutoka ardhi ya Kenya wamefuata mdahalo. Tuwapigie takbira moja. Takbir! Takbir! Na wageni wetu hapa wametoka ardhi ya Kenya wamekuja kufuata mdahalo huu. Wallahi ni jambo la kufurahisha sana. Allah atujalie na tubariki tuweze kwenda kwa salama. Baada ya kusema haya, mwenyekiti, wenye viti wawili Sheikh Ibrahim na mwenyekiti upande wa pili, tuachie fursa hii sasa ili mtuingize katika majukumu hayo moja kwa moja. Karibuni.
Mwenyekiti wetu wa upande wa Kristo amepata dharura kidogo, hii atakuja baadaye. Ningependa kuchukua fursa hii yake kwa niaba yake kuweza kwenda kusimamisha huu mnakasha kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tumemsikia Sheikh Mazinge hapo akiongea, na daima yeye ni Mkristo mtarajiwa, maana akashakutana na Pastor Ndacha na akamwonyesha elimu kuu ndani ya moyo wake. Hapo tu anasema, lakini moyo wake unawaka sana. Kwa leo kasema Sulle ni kijana wake, basi kijana wake pia anaenda kupata shule kuu sana ya kipekee na hatimaye atakuwa ni future Christian. Basi utaratibu wa mada ya leo, Wakristo tutaanza kupandisha mada. Ataanza kupanda Pastor Ndacha, alafu atafuatia Sulle kwa dakika 30 30. Nafikiri ni muda wa kutosha wa kujimwaga kabisa kutoa elimu. Niwakumbushe mada ni Biblia na Qur'an, kipi kitabu cha Mungu? Kwa hiyo sasa hivi ni saa 5 na dakika 43. Timekeeper mpo? Kwa hiyo mwalimu akipanda tu akianza A unawasha stopwatch. Ikifika dakika, akibakisha dakika 10 unanitonya. Tuko pamoja eh? Unampa ishara dakika, unampa ishara, unamwekea hivi 10. Tuko pamoja eh? Ili aweze kurudi mada yake vizuri. Wote walimu bila upendeleo. Maana hawa ndio wanaenda kusimama kwa niaba ya kila dini. Kwa hiyo naomba mic ikae hapo na isitoke. Mic, fundi mitambo, tafuta mic nzuri ambayo inachuja sauti safi ikae hapo. Na ile mic stand kama inafaa basi ipandishwe ili walimu wasiwe na shaka. Wakati mwalimu Ndacha akipanda dakika zake 30, na baada ya dakika hizo atapanda Sulle, na baada ya hapo wataenda kusherehesha mada kwa dakika 20 20. Dakika 20 20. Baada ya hapo wataulizana maswali. Na haya maswali yatategemeana na muda ambao utakuwa umeturuhusu. Inaweza yakawa mengi, na tupata nafasi nyingine basi tutawapa pia na wasikilizaji wetu ambao ni wadau wetu ambao mmefadhili mkutano huu kwa mambo mengi tu. Basi mjiandae na maswali yenu kwa upande wa Waislamu na kwa upande nani wa Wakristo. Kwa hiyo watapandisha maswali, itakuwa ni dakika 3, swali moja dakika 3 mnaulizwa, jibu dakika 3, dakika 5. Alafu swali la nyongeza tena dakika 3, jibu dakika 5. Tutaenda kwa utaratibu huo. Huu ni utaratibu wa Tanzania. Huko Kenya naona mzee wangu pale Kenya, nimemwona pale Shehe Ibrahim. Utaratibu wetu ni tofauti na ule wa Kenya. Kwa hiyo naomba mtauzoea na tutawaelekeza vizuri. Basi Pastor Ndacha, naomba chukua fursa hii, mpeni mic aweze kupanda kutoa hiyo nafasi ya mjadala huu. Karibu.
1 2. Haya.
Kwanza nataka niweze kumshukuru Mungu kwa kutujalia na kutuwezesha kupatana hapa katika ukumbi huu ili kila mtu kutoa elimu kutoka kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Na Waislamu ambao hawajaweza kupata bahati ya kuwa Wakristo, pia na mimi nitatoa salamu kwenu. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada ya leo ni mada inahusiana na Biblia na Qur'an. Ndiyo topic ya siku ya leo, na nitaweza kuipeleka nikiwa natumia vitabu vinavyokubalika kwa ajili ya kujenga hoja kwa kuikataa Qur'ani. Yaani leo ninaikataa Qur'ani, si kitabu cha Mungu, na Mungu hana kitabu kinaitwa Qur'ani, lakini nitakataa kwa hoja. Nitawafundisha Waislamu walio ndani ya ukumbi huu, Biblia ndicho kitabu cha Mungu, ni vile hamjui. Na nitaanza na aliyeomba pande ya Kiislamu. Kwanza amemaliza mada kabla sijaanza, maana amesema nataka nisome kitabu vya Mungu vya kale. Akasoma kitabu cha Safania. Kwa hivyo yeye kama Muislamu amekubali vitabu vya Mungu vya kale viko ndani ya Biblia. Sasa namngojea Sulle aje aseme si hivyo, alafu niwape nafasi mkae kwanza muelewane. Sasa ile kitu ambaye kidogo amekosea ni kuweka katika Safania hiyo, akaweka lugha safi, akaweka Kiarabu. Hapo tu ndio nitamsaidia, amekosea. Safania 3:8. Hiyo ni kukukosoa tu, usiwahi kurudia tena hiyo kusema ati Kiarabu ni lugha safi. Imekuwa lugha safi aje lugha ambayo inaogewa na kila mtu? Soma hiyo inasemaje?
Safania 3 mstari wake wa 8.
Yeye amesoma 9, si ndio?
Ndio.
Awe soma 8.
Basi ningojeeni asema Bwana. Basi ningojeeni asema Bwana.
Ndio.
Hata siku ile nitakapotoka kutoka mateka.
Ndio.
Maana nimezimia.
Ndio.
Nimezimia kuwakusanya mataifa.
Maliza.
Ili nizikutanishe falme.
Aha.
Nipate kuwamwagia ghadhabu yangu.
Ndio.
Naam. Ukali wote wa hasira yangu.
Ndio.
Kwa maana dunia yote itateketezwa kwa moto.
Dunia yote itateketezwa kwa moto.
Kwa wivu wangu. Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa Lugha iliyo safi.
Ndio. nini? Kwa hivyo nini kinaanza?
Adhabu.
Dunia kuteketezwa kwa Dunia kuteketezwa kwa moto.
kwanza.
Si imesema hivyo?
Ndio.
Dunia. Sasa nataka nitoe elimu sasa. Ninaona hata Suri amesema na ni kweli. Ametabasamu. Sasa tunaangalia Biblia na Qur'an. Biblia na Qur'an. Kwanza naanza na utangulizi. Utangulizi. Qur'ani ni nini? Kuna jina la Qur'ani linaitwa msahafu. Msahafu. Na Biblia neno bado ni jina. Kwanza jina msahafu ni mkusanyiko.
Ni mkusanyiko wa aya mbalimbali. Yaani Qur'ani ilishuka kidogo kidogo kwa mujibu wa Waislamu, ikakusanywa hapa na pale, ikaitwa msahafu, mkusanyiko. Hiyo ndiyo jina la msahafu, maana yake. Msomaji, ukurasa wa 15 utangulizi katika kitabu cha Biblia,
Mwalimu, ukurasa wa 15 utangulizi katika kitabu cha Biblia.
Biblia Kiafrika. Maliza.
Inasema hivi: hakuna aliye, ukurasa wa 15
Inasemaje? Paulo, Biblia ya Kiafrika ukurasa ndio.
inasema hivi, kwa Wakristo
Kwa Wakristo
Biblia ni rekodi ya Mungu
Biblia ni rekodi ya Mungu.
anayesema na watu wake katika vizazi mbalimbali.
Basi Biblia ni rekodi ya Mungu. Mungu anatumia Biblia kusema na watu katika vizazi mbalimbali. Hiyo nimeisoma hapo. Kwanza Biblia neno lenyewe katika mtu ambaye ana elimu lina maana ya mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Ndio inaitwa Biblia takatifu. Maana zile vitabu ziko hapo ni vitabu takatifu vya Mungu. Kwa hivyo unapokuwa wewe unaamini Biblia ama unafuata Biblia, ndani humo kuna vitabu vya manabii. Ndio naona aliyekuja kuomba wa Kiislamu akasema kitabu cha Mwenyezi Mungu cha zamani Safania. Kwa hivyo kitabu cha Safania hakipatikani ndani ya Qur'an, ndani ya Biblia. Kitabu cha Isaya ndani ya Biblia. Kitabu cha Ezekieli ndani ya Biblia. Kitabu cha Yeremia ndani ya Biblia. Lakini kwa mujibu wa Waislamu wanasema kuna Torati Musa kapewa, kuna Zaburi Daudi kapewa, kuna Injili Yesu kapewa. Lakini ukiwauliza Waislamu leo, hata vile wamekuja hawa walimu wote, tuleteeni Torati, hawana. Zaburi hawana, Injili hawana. Ukiwauliza wanakuambia hey, hiyo Torati iliharibiwa, Zaburi iliharibiwa, Injili iliharibiwa. Mlijuaje iliharibiwa wakati original hamna? Kwa hivyo mkija muje na original ndio mtuambie hii iliharibiwa, hii ni original, hii imeharibiwa. Kwa hivyo hizo vitabu mnadai ya kwamba mnaziamini, kwa msikiti hamuna. Wanaozihifadhi mpaka wa leo ni Wakristo ndani ya Biblia. Hiyo meza hiyo inaitwa message sent. Sasa Mungu alitumia njia gani kwa kuandika vitabu vilivyo ndani ya Biblia? Msomaji, kwanza nisaidie Petro wa pili 1 mstari wa 20.
Mwalimu, inasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
Tupe habari. Aha. Nini? Hakuna unabii katika maandiko.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu
Maliza. Aha. Bali wanadamu
walinena yaliyotoka kwa Mungu,
walinena yaliyotoka kwa Mungu.
wakiongozwa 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 na Roho Mtakatifu.
Rudia tena. Rudia tena. Na nani? Kwa hivyo vitabu hizo mnazoziona zinaitwa ndani yake ziko ndani ya Biblia. Waandishi waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Leo naomba Dr. Sulle, katika usomi wako wa udaktari, uje utuambie hii Qur'ani tuliyo nayo hapa kwa meza, waandishi ni akina nani na waliongozwa na nani kuiandika hiyo Qur'ani? Biblia waandishi wake waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Msiwafiche waandishi wa Qur'ani. Leo muwatoe na mtupe aliyowaongoza kuandika. Msomaji, tumeshapata manabii waliongozwa na Mungu kufanyaje?
Mwalimu, kuandika Biblia.
Kuandika. Mungu alijifunuaje kwao? 12:5-6 kitabu cha Hesabu.
12:5-6.
Kitabu cha Hesabu.
Kitabu ni cha Hesabu.
Yani leo kuna kinyang'anyiro, usicheze. Usidhani kuna mchezo hata kidogo. Ni elimu itatembea hapa. Soma hiyo.
Inasema hivi: Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili.
Ndio. Aha. Ndio. Alafu akawaambiaje?
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Ndio. Ndio.
Akiwepo nabii kati yenu,
Akiwepo nabii kati yenu, aha,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
nitajifunua kwake katika maono.
nitasema naye katika ndoto.
Basi kwa hivyo Biblia, ndani ya vitabu vilivyo ndani ya Biblia, Mungu hakutuma mtu mwingine hapo katikati. Hakuna mtu hapo katikati. Mungu alikuwa anakuja direct kwa manabii, ananena nao katika ndoto, katika maono, wanaandika. Lakini Qur'ani mwandishi ni mtu wa tatu asiyejulikana. Leo tutamjua ni nani. Msomaji, tunaanza na mwandishi wa kwanza.
Mwalimu
Mwandishi wa nani?
wa kwanza
Mwandishi wa kwanza. Nisaidie Kutoka 24:12. Mwandishi wa kwanza wa Biblia.
24
Mwandishi wa kwanza wa Biblia. Ndani ya Biblia mwandishi wa kwanza nani? Soma andiko.
inasema hivi, 24:12, Bwana akamwambia Musa,
Ndiyo. Mungu mwenyewe akamwambia Musa,
njoo huku juu kwangu mlimani,
njoo kwangu huku mlimani,
uwe huku nami nitakupa mbao za mawe
mimi nitakupa mbao za mawe
na ile sheria na hiyo sheria na hiyo amri niliyoandika, ninasema na hiyo amri niliyoandika.
na ile sheria na hiyo amri. Nani mwandishi?
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe akamwambia Musa, njoo huku nikupe bao mbili za mawe na sheria na ile amri niliyoiandika. Leo naomba leo ipatikane aya. Mungu wa Waislamu amehusika kuandika Qur'an. Sema iliandikwa sijui katika umbao, sijui ikateremka ikaenda ikapiga gurai. Naomba haya leo, mahali popote Allah ambaye anaabudiwa leo na Waislamu na wanadai Qur'ani ni yake, aseme mimi nimeandika. Kunyeshe mvua ya makunguru. Sasa msomaji wa pili, Mungu hakuokota watu barabarani sokoni atawaandike.
Mwalimu
Pana, Mungu aliwachagua manabii akawatumia, akawaamrisha andika. Hii Qur'ani leo naomba nijue ni nani aliyeamrishwa na Mungu aiandike, kwa sababu Muhammad anasema ilishuka. Oh, ingine ilikuwa inaenda kwa matawi, ingine ilikuwa kwa mawe. Wale walioandika hapa kwa hii Qur'ani hii tulio nayo, hii iko ndani ya makaratasi, mtuambie nani kaambiwa na nani kaiandike hapa. Msomaji, 17:14 Kutoka.
Mwalimu 17:14 kitabu ni cha Kutoka.
Ndiyo.
Inasema hivi katika 17:14 kitabu ni cha Kutoka.
Inasemaje? Tupe habari.
Bwana akamwambia Musa,
Sikiliza hapa. Mungu mwenyewe, hakuna mtu mwingine watatu hapo. Mungu mwenyewe akamwambia Musa,
andika habari hii katika kitabu,
andika habari hii katika.
katika kitabu
Kwa hivyo Musa ana kitabu kinaitwa Torati, ameambiwa na Mungu andika. Ameambiwa na Mungu afanyeje? Andika.
andika.
Lakini ukisoma ndani ya Qur'ani 7:157 tunaambiwa Muhammad hajui kusoma wala kuandika. Kwa hivyo Mungu hajamwambia Muhammad andika. Walioandika ni akina nani? Waliambiwa na nani waandike? Hiyo Dr. Sulle, hiyo lazima utupe leo. Lakini inanifurahisha maana na tabasamu. Msomaji, tumeona Musa ameambiwa andika.
Mwalimu, andika.
Musa anaambiwa andika. Kwa hivyo Musa anapokuwa na Torati yenye tunayo, Torati ya Musa tunayo na ina vitabu 5. Kumbukumbu ya Torati ni kitabu kimoja cha Musa, sio Torati yenyewe. Anaambiwa wakumbushe kumbukumbu ya Torati, wakumbushe. Lakini Torati ya Musa ina vitabu 5. Kitabu cha kwanza Mwanzo, kitabu cha pili Kutoka, kitabu cha tatu Walawi, kitabu cha nne Hesabu, kitabu cha tano Kumbukumbu ya Torati.
Kitabu Kumbukumbu la Taurati.
Vitabu vitano vinavyotengeneza Torati ya Musa. Akaambiwa andika.
Andika
Lakini katika Torati hiyo unaweza ukapata mahali Musa amekufa, lakini habari zake zinaendelea. Unashangaa nani kaandika wakati Musa amekufa? Yoshua 24:26.
Yoshua 24:26 inasema hivi, 24:26 kitabu ni cha Yoshua.
Ndiyo. Inasemaje?
Biblia inasema Yoshua akayaandika maneno haya
Yoshua akaandika maneno haya.
katika kitabu cha Taurati ya Mungu.
Kwa hivyo Musa alipokufa, Yoshua pia naye Mungu akamwambia fanyaje?
Aandike katika Taurati ya Musa.
Katika kitabu cha katika Torati ya Musa. Kwa hivyo Musa ameandika Torati, Yoshua ameandika Torati na Ezra ameandika Torati. Ezra 7:6.
Ezra 7:6
Nimekupa waandishi wa Torati walioamrishwa na Mungu, hawakuokotwa barabarani sokoni, ni manabii wa Mungu wanaokubalika. Mungu amewaongoza kuandika. Soma hiyo.
inasema hivi, kitabu cha Ezra 7:6.
Inasemaje? Changamka.
Niko hapo mwalimu.
Inasemaje? 7:6 Ezra.
Inasema naye Ezra
Ndiyo. Naye Ezra
mwandishi wa Taurati,
mwandishi mwepesi
mwandishi mwepesi wa Taurati.
wa Torati. Kwa hivyo Ezra ni mwandishi wa Torati, Musa ni mwandishi, Yoshua ni mwandishi. Nimekupa waandishi waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Leo naomba waandishi wa Qur'ani, na waomba leo. Sio kusema Qur'ani, Qur'ani. Kwani Qur'ani ilianguka ikaanguka bu hapa? Na ninaona karibu wanapigana wenyewe. Kwanza tena wako wengi, saidianeni, na kama mna wengine mbakisha, waiteni muje. Lakini vile vibano mtapata leo, mtashangaa. Msomaji, sasa naomba unisaidie kitabu cha Isaya 30 mstari wa 8.
Mwalimu, Isaya 30 mstari wake wa 8.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi katika 30 mstari wa 8.
Safi.
Haya, enenda sasa,
Enenda sasa,
andika neno hili
andika neno hili katika kibao, ndiyo
katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu,
ulichore katika kitabu, ili.
ili liwe kwa ajili ya majira atakayokuja.
Kwa hivyo Isaya aliambiwa na Mungu fanyaje?
Andike,
Aliongozwa na Roho wa Mungu kufanyaje?
kuandika
Leo kitabu cha Isaya kiko kwa Qur'ani.
kiko ndani ya Biblia.
Sasa utakuja kutuambia hata Biblia si kitabu ya Mungu wakati inahifadhi kitabu cha Isaya mpaka wa leo. Kwa msikiti tukiwaomba kitabu cha Isaya, mnaye? Hamuna. Wale ambao wana kitabu cha Isaya up to date ni Wakristo, kimetunzwa ndani ya Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Kitabu cha Isaya kiko ndani, vitabu vyote vya Musa viko ndani, na Mungu kaamrisha iandikwe. Yule aliyeamrisha hii Qur'ani iandikwe, walioandika ni akina nani? Tena leo nawatolea Qur'ani tatu, mtuambie ni gani tunajadili leo. Leo nawapa Qur'ani tatu. Qur'ani ya Muhammad sio hii. Nitawaonyesha ya Muhammad. Ya Mtume Muhammad leo anayesema alipokea kwa pango, iko na aya 7, sio hii ya sura 114. Msomaji, tumepata Isaya ameambiwa
Mwalimu, andika.
Yesu alipokuja katika nini? Katika Injili. Si Yesu na Injili yake?
Ndio
Hebu kwanza nisaidie 26:13 Mathayo.
26:13 kitabu ni cha Mathayo.
Kwanza mimi nimekuwa msikilizaji mzuri wa Sulle. Sulle kwanza akatai, anasema Yesu kapewa Injili, Musa kapewa Torati, Daudi akapewa Zaburi. Huyu tunayejadili naye leo.
Leo naomba unitolee Injili ya Yesu uisome hapa. Kama hauna unyamaze milele. Soma hiyo.
Inasema hivi 26:13.
Kitabu cha Mathayo.
Amin nawaambieni,
Amini nawaambieni,
kila patakapohubiriwa injili hii
kila patakapohubiriwa injili hii.
katika ulimwengu wote,
Kumbe injili ya Yesu inahubiriwa,
katika ulimwengu wote.
alafu kuja uniambia hata imeharibiwa. Iharibiweje kitabu ambacho Mungu anasema inahubiriwa dunia yote? Hiyo ni injili, na ni injili ya Yesu tunayo. Torati ya Musa tunayo. Zaburi ya Daudi tunayo. Msomaji, naomba niweze kumaliza kwa maneno machache, niache Biblia niingie kwa Qur'an.
Mwalimu,
Msomaji, hebu nisaidie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19:10.
niko inasema hivi,
Bado ni mapema, wacha kwanza hiyo nikuwekee hapo. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, nimekutolea vitabu kadhaa, ziko hapo, zimehifadhiwa ndani ya Biblia. Soma hiyo.
inasema hivi,
Ndiyo.
neno hili ummi
Neno hili umi ni nini?
pia maana yake ni mtu hasa Mwarabu, Mwarabu aliye na kitabu, aliye na kitabu kisichokuwa cha Mungu.
Ni mtu hasa Shanani. Kwa hivyo kweli Mtume Muhammad ni mtume aliye umi na ana kitabu, ni Mwarabu, ana kitabu kisichokuwa cha Mungu. Na ni Qur'ani, sijaongeza kitu. Ukija pita hapo, usicheke tu, alafu ukikuja hapa upiti huko. Sasa kama si cha Mungu, sasa tunaambiwa katika historia namna Qur'ani ilivyopatikana. Mwanzo wa kupatikana kwa Qur'ani ni kwa pango. Mtume anaambiwa ikra ya Muhammadi. Sasa tunataka tumuulize, wewe Mtume Muhammadi una kitabu si cha Mungu, nani huyo mlikuwa naye kwa pango? Msomaji,
Mwalimu,
kuna kitabu kinaitwa Upanga Mkali.
niko nayo
Mimi ni msomi mzuri wa vitabu vya Uislamu, ninavinunua, ninavisoma. Sasa nisaidie ukurasa wa 25. Tumuulize Mtume Muhammad, nani huyu mliyekuwa naye kwa pango? Soma tusikie.
ukurasa wa 25.
Wa 25. 25 hapo tu chini, pale chini hapo. Inasemaje?
Inasema hivi, Abu Jabir amesimulia, siku moja tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukamtafuta tukamkosa, tukalala usingizi mbaya waliowahi kulala watu.
Ndiyo. Tukamtafuta, tukamkosa. Ndiyo.
Kulipopambazuka, mara tukamwona anatoka katika Jabal Hira, tukamwendea tukasema, ya Rasulullah, tumekutafuta na tukakukosa.
Ndiyo. Tukasemaje? Ya Rasulullah, tumekutafuta na tumekukosa.
Akasema, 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 nilijiwa na muhitaji wa majini, akanipeleka nimfundishe, nimsomee yaliyo juu yao.
Akasemaje? Akasemaje? Ehe. Nilijiwa. Alafu nimsomee nini? Nimsomee Qur'ani Paulo. Kuna kitu umekosa hapa. Kile ambacho ambaye huyu aliye muhitaji wa majini ndiye aliyekuwa na Muhammad kwa pango, si Mungu si malaika, muhitaji wa majini kwenye pango. Labda ukuje useme hiyo kitabu si kizuri, ni kibaya, kimedanganya. Sasa ukisema hivyo Basi nitajua kumbe katika usomi wa Kiislamu kuna mgongano, kuna kutokuelewana. Msomaji,
Mwalimu,
sasa alikuwa na bibi anaitwa Hadija, si ndio eh?
ndio
Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa, kurasa wa 12.
Wakeze Mtume Wakubwa kurasa wa 12.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wakeze Mtume Wakubwa kurasa wa 12 inasema
Inasemaje?
basi Bibi Khadija akamuridhia.
Aha. Ndio.
Inasema hivi, Mtume ulipomchukua usingizi, alitoka Bibi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka ibn Nawafili, padri wa Kinaswara, watu wawili
Ndio. Ndio. Nani? Padri. Hapo kuna watu wangapi? Kuna Hadija na kuna Waraka bin Nafai.
na Waraka.
Hawa ndio wanaohusika na habari za pangoni. Sasa kama Waraka ndiye anahusika na habari za pangoni, sikiliza habari sasa. Sikiliza habari Sule sasa hapa. Naomba unipe Sahihi Bukhari. Sahihi Bukhari juzu ya kwanza, ukurasa wa 115.
Sahihi Bukhari
Waraka bin Nafai wakati alifariki, wahai ukakoma. Sasa muje mtuambie leo, kulikuwa na ushirikiano gani kati ya Waraka na wahai? Maana Waraka alipofariki wahai haikuja tena. Kumbe Waraka ndiye alikuwa analeta wahai, nyinyi mnatuambia tiala. Hivyo huo ndio ukweli. Si ati ya kwamba kuna kitu nimeongeza. Iko hivyo. Ukurasa wa 115.
inasema hivi, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu ameeleza neno ameeleza Mtume wa Allah.
Inasemaje? Ndio.
Inasema hivi, Waraka ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza ambaye ni binamu ya Bibi Khadija.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waraka alikuwa mutanaswar zama za ujahilia.
Ndio. Maliza. Enda kwa point.
Alikuwa akiandika maandiko ya Kiebrania, akiandika Injili kiasi anachojaliwa na Allah.
Nini? Changamka.
Alikuwa ni mzee mwenye umri mkubwa aliyepofuka.
Ndio.
Bibi Khadija akamwambia, ewe binamu yangu, msikilize mpwa wako.
Ndio. Aha. Ndio.
Waraka akamuuliza, ewe mpwa wangu, unaona nini?
Ndio. Aha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhadithia habari aliyoyaona.
Ndio. Maliza.
Waraka akamwambia, huyu ndiye Mutananzil Jibril aliyeteremshwa na Allah kwa Musa.
Maliza. Maliza.
Natamani wakati huo kwa kudhihiri utume ningelikuwa barobaro.
Ndio. Maliza.
Natamani kama ningelikuwa hai wakati jamaa zako watakapokutoa.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, wao watanitoa?
Ndio.
Akajibu, ndio. Hakuna mtu yoyote katu aliyekuja na mfano wa uliokuja nayo isipokuwa hufanyiwa uadui.
Ndio. Maliza.
Iwapo siku hiyo nitafikia, basi nitakunusuru nusra ya nguvu.
Ndio. Maliza.
Halafu hazikupita siku nyingi, halafu hazikupita siku nyingi, halafu hazikupita siku nyingi, Waraka akafariki.
Rudia tena. Waraka akafariki.
Wahi ikasimama,
Kumbe kwa kufariki kwa Waraka, wahai ikafanyaje?
ikasimama.
Mmoja mtuambie, wahai ulisimamaje kwa kufa Waraka? Kulikuwa na uhusiano gani kati ya wahai na Waraka? Wewe cheka tu. Msomaji, sasa tunamuuliza Mtume Muhammad, hii Qurani yako uliyopewa ina aya ngapi?
Mwalimu,
Riyadhu Salihina ukurasa wa 629.
inasema hivi katika kitabu kinachoitwa Ar-Riyadu Salihina, Abu Saidi Rafi ibn Maula amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia, je, nikufundishe sura iliyotukufu mno katika Qur'ani kabla haujatoka msikitini?
Inasemaje? Twende. Ndio. Amesemaje? Twende. Aliniambia. Je? Ehe. Ndio. Maliza.
Akanishika mkono, tulipotaka kutoka nikamwambia, ya Rasulullah, uliniambia utanifundisha sura iliyotukufu mno katika Qur'ani.
Ya Rasulullah. Ndio. Maliza.
Akasema, alhamdulillahi rabbil alamin, ndiyo aya 7 zenye kukaririwa.
Maliza. Ndio aya Saba zenye kukaririwa.
Na ndio na ndio Na ndio Qur'ani tukufu niliyopewa.
Na ndio. Na ndio. Muhammad alipewa Qur'ani ina aya ngapi?
Ina aya 7.
Na ni ya kukariri?
Ya kukariri.
Ndio nasikia Qur'ani inaitwa kisomo chenye kukariri.
Ya kukariri.
Kukaririwa. Ina aya ngapi?
Aya 7.
Muje mtuambie. Iko na sura 114, ina juzuu 30. Ni ya nani? Maana si ya Muhammad.
Sound imetulia.
Ya Muhammad iko na aya 7 na inakaririwa.
Yaani hizo
Iko hapa nayo 7:6 Qur'ani. Nimalize.
7:6.
Nimngojee sura sasa. Huko mbele tutapatana. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Ndio.
7:6 kitabu ni cha Qur'ani.
Bas, dakika zangu zimeisha. Wachia hapo. Mimi naomba ninyamazie hapo, nimngojee Sulle, alafu baadaye tutapatana.
Hadithi ya 629.
Nombeni maiki nyingine nzuri ikae hapa. Hizo mzirekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Takbiri. Huu ndio mnakasha. Tutapokea pia maoni mengine ili tuweze kurekebisha mjadala huu uweze kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mwalimu amesimama kwa upande wa Kristo na ametoa hiyo mada, na bila shaka wote mmesikia. Sasa nitamwachia mwalimu mwenyekiti mwenza aweze kumpandisha mwalimu upande wa pili, lakini naomba nitoe angalizo. Walimu wakiwa wanafundisha, kama unahitaji kupiga picha isiconnect na hawa wachukua video hizi zinaruka, Mna confuse watu, mkae pembeni pembeni au muaulize ulize utapigaje picha hapo. Tuache hii stage iweze kuonekana vizuri, ijiachie kutoa elimu baina ya pande mbili. Baada ya kusema hayo, basi nimkaribishe mwenza hapa aweze kumpandisha Dr. Sulle kwa hizo dakika 30. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammad bin Abdullah wa ala alihi washabihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kumtakia rehema nyingi mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, nimemsikiliza mwenyekiti mwenza, lakini hapa nataka nimlete bingwa katika masala ya hoja. Semeni inshallah. Ndio maana akaitwa DD. Ukisikia DD ni Doctor of Divinity, tabibu wa kiroho. Na haya ndio masala ya kiroho, kwa maana kila mmoja apate kufaulu na ikiwezekana ingie peponi. Semeni inshallah. Ana fani nyingi kiukweli. Bingwa katika masala ya kitafiti, uchambuzi wa sayansi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Sasa ukizungumzia masala ya hoja, ni bingwa wa kujibu maswali, bingwa wa kujibu hoja, bingwa wa kupeleka mada mbalimbali. Kwa hiyo namleta mtu ambaye nasema kwa sisi Waislamu hatuna mashaka naye, Daktari Dr. Sulle. Nataka tupige takbira kumtukuza la ilaha ila Allah, ili kumkaribisha Daktari Dr. Sulle ili azidi kutupa faida katika viwanja hivi kulingana na yale yaliyosemwa kwa dakika 30. Hebu kila Muislamu hapo ulipokunja ngumi, tumtukuze Mwenyezi Mungu. Tikisa kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir! Kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir! Inshallah, kwa heshima na taadhima kaka yangu alimul allama, mwana wa chuoni, mwalimu wangu Daktari Dr. Sulle, falyatafaddal mashkura, karibu uzidi kutupa raha na mazuri.
Katika mdahalo wetu huu. Mdahalo ni baina ya Qur'an na Biblia, ni maneno yapi ni ya Mungu? Karibu Daktari Dr. Sulle inshallah. Falitafadhal mashkura, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'di. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, binafsi kwanza nitumie fursa hii kuwashukuruni ndugu zetu wote ambao mmekubali kushiriki nasi katika mdahalo huu, mdahalo ambao una anwani mdahalo wa kielimu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha muda wa mazungumzo yangu, wajibu wangu kwanza ni kustiki katika mada. Kwa bahati mbaya sana, nahisi mchungaji Ndacha hajui tunajadili nini. Lakini la pili, inawezekana Kiswahili kinampa shida kwa sababu labda Mkenya. Maelezo yanasema mdahalo wa kielimu, na mada tunayojadili kwenye mdahalo wa kielimu ni kati ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu? Waislamu hatuna mashaka na Torati. Waislamu hatuna mashaka na Injili. Waislamu hatuna mashaka na Zaburi. Waislamu tuko confused na Biblia. What is the meaning of Biblia? Sandacha anasimama hapa anaitetea Torati, Zaburi na Injili. Hivyo si tunavikubali. Anatakiwa asimame hapa atetee Biblia. Labda tunachojadili Ndacha hajakijua. Anataka kututoa katika leri. Sasa kwa sababu hajui kilichomleta, kwa sababu mimi ni msomi na nafanya mdahalo wa kisomi, namfundisha tunachojadili. Mimi naitetea Qur'ani, mimi naitetea Qur'ani. Ndo kazi iliyonileta hapa, kuitetea Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya Qur'ani? Qur'ani 12:2-3.
Naam. Qur'an sura ya 12 aya ya 2 mpaka ya 3 inasema:
Sikiliza haya maneno.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
Ndio. Ndio.
Sisi tunakusimulia simulizi mzuri kwa kukufunulia Qur'ani hii, na hakika ulikuwa katika kabla ya haya ni miongoni mwa wasio na habari hizi.
Takbir. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, hakika sisi tumekufunulia hii Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani kwanza inajitambua yenyewe na inajitaja. Sura ya 12 aya ya 2 na ya 3 inaitambua Qur'ani. Qur'ani yenyewe inajitambua. Tunachojadili hapa ni Qur'ani na Biblia. Mchungaji anatuletea taarifa za Torati, Zaburi na Injili. Anataka kuitetea Torati, Zaburi na Injili. Qur'ani inaijua Torati, Zaburi na Injili. Inajua mpaka kilichofanywa kwenye Torati, Zaburi na Injili. Anatuambia leteni hapa Injili nione ile original tuisome.
Ileteni hapa tuione. Yaani inaonekana hata anachokiomba hakijui. Qur'ani 5:48
Naam, 5:48 Al-Karim inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje? Naam.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki
Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, na tumekuteremshia hiki kitabu cha Qur'ani, lengo ni kuibainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Qur'ani inakubali kwamba kabla yake kulikuwa na Torati, Zaburi na Injili. Inakubali hilo.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au haya ndiyo yaliyosalimika.
Ndiyo. Qur'ani inatufundisha lengo la kuletwa Qur'ani, moja ya kazi zake ni kuifundisha na kuitambulisha jamii kwamba ndani ya Torati, ndani ya Injili yako maneno sahihi ya Mungu na yako maneno yameharibiwa na watu kwa makusudi. Kwa hiyo Qur'ani kwanza ni dictionary, kazi yake kwenda kuifundisha jamii ipate kujua ndani ya Torati yako maneno sahihi na yasiyo sahihi, ndani ya Injili yako maneno sahihi na siyo sahihi. Na hii imethibitika hata ndani ya Biblia wenyewe. Ukisoma katika vitabu kinachoitwa hicho anachokitaja kuwa ni Biblia, ukatafuta Injili au Torati, kuna vitu utaenda kukosana navyo. Kwa mfano, Biblia pale ziko zaidi ya 5 na zinatofautiana. Biblia inayoitwa ya Union Version iliyofanyiwa utafsiri pale Mkunazini Zanzibar mwaka 1952, ambayo anatumia Maprotestanti. Kitabu hiki kina vitabu 66. Emprimata ina vitabu 78. Ukisoma Biblia ya Orthodox ina vitabu 79, nyingine ina vitabu 73. Unajiuliza maswali, Biblia hii ya Mungu iko wapi? Kwa sababu haiwezekani hii iwe na sura hizi na hii iwe na sura hizi, hii iwe na idadi hii na hii iwe na idadi hii, haiwezekani. Lakini ukiachilia mbali hilo, hata wale waandishi walioandika hiyo inayoitwa Injili, yako mambo utayaona yanakwenda kinyume nyume. Kwa mfano Marko 1:14-15
1:14-15 kitabu cha Marko inasema, 1:14 inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu
inasemaje? Aha. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
akisema,
Yesu alikuwa anafundisha,
wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni.
tubuni na kuiamini Injili.
Nini? Bwana Yesu anafundisha watu waamini na kutubu na kuiamini Injili. Injili ya Mathayo ina sura 28, Injili ya Yohana ina sura 21, Injili ya Luka ina sura 24, Injili ya Marko ina sura 16. Injili ya Mungu aliyofunua kwa manabii ni ipi?
Takbir.
Uje uambie watu hapa kwamba Injili aliyofunua Mungu kwa huyu Yesu ipi katika hizi nne? Ya sura 28 ya Mathayo, ya sura 24 ya Luka, ya sura 21 ya Yohana, au ya sura 16 aliyoiandika Marko. Uje uambie watu hapa. Lakini sio hilo tu. 1:1 Luka
Na Luka 1:1 inasema,
inasemaje? Aha.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu
Luka anasema kwa kuwa kuna watu wengi wametia mikono kutunga, sikiliza ya maneno, kutunga kwa taratibu. Aha.
habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu,
Luka anatuambia watu walitunga habari ya mambo ya Yesu yaliyotimizwa katikati yao.
kama
Kama
walivyotuhadithia.
Luka anasema walitunga kwa kuhadithiwa, sio kwa kufunuliwa na Mungu. Ndacha, wewe na Luka nani kaandika Injili? Aliandika Injili anasema tulisikia tukahadithiwa. Ndacha unatuambia imefunuliwa. Tukuamini Ndacha, tumwamini Luka?
Wewe umekuwa nabii, unafunuliwa na wewe.
Nimeona vema.
Endelea.
Nimeona vema.
Bwana Paulo, Bwana Luka anasema baada ya kuhadithiwa na yeye akaona vema,
nami
nijitafutie
usahihi wa mambo hayo.
Bwana Luka naye akaanza kudodosa kidogo kidogo kutafuta usahihi wa mambo hayo. Endelea.
Hayo yote tangu mwanzo kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu.
Bwana Luka anasema baada ya kukonfirm, kujiridhisha, baada ya kuuliza kwa watu mbalimbali, akamwandikia kwa taratibu habari hii akaipeleka kwa Theofilo mtukufu. Kwa lugha nyingine, Injili ya Luka ni barua kutoka kwa Luka kwenda kwa Theofilo. Maneno ya Mungu anaandikiwa mtu. Uje uambie watu hapa Ndacha, Wakristo mmepata wapi permit ya kufungua barua ya Theofilo bila idhini yake? Na kama mnayo mtuoneshe. Haiwezekani. Maandiko yanaonesha kwamba huku kuandikwa hii Injili watu waliwazawaza, na ndiyo maana Ndacha amesimama hapa muda wote hajawahi kutoa aya Biblia ni kitabu cha Mungu. Au nyi Wakristo mmeisikia hiyo aya? Kuweni wa kweli, kuweni fair.
Yasubutu.
Aya itajeni aya gani? Hakutaja. Yaani hapa kasimama kataja Biblia, hakutaja Biblia, kataja Torati, kataja Injili, kataja Zaburi. Waislamu hatuna mashaka na Zaburi, Injili na Qur'ani. Hivyo vitabu Waislamu tunaviamini. Mashaka yetu sisi ni kutuambia Biblia ni maneno ya Mungu. Mmetoa wapi kauli hii? Isije ikawa fikra za kanisa mnalazimisha zipandwe katika vichwa vya watu bila ya ushahidi wa kielimu.
Takbir.
Tunafanya mdahalo wa kielimu, pastor. Njoo uongee na watu mdahalo wa kielimu. Hujatoa aya, Biblia ni kitabu cha Mungu. Na mimi narudia tena, ndani kuanzia Genesis, kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka 22:19 Ufunuo, ukiitoa aya, sio maneno ya fasiri ya mtu. Narudia kipande hiki, sio maneno ya fasiri ya mtu. Ukitoa aya iwe ndani ya Biblia from Genesis to Revelation, aya yoyote, aya sio tafsiri, sitaki maneno ya mababa wa kanisa. Aya Mungu anatambua, ameitaja Biblia kama alivyosema Qur'ani katika sura ya 12 aya 3 na ya 4. Mimi nauacha Uislamu leo. Hana, hapati, hatopata. Nataka nikuambieni, kula ugali na dagaa, baki Muislamu. Acha maplado ukauacha Uislamu.
Allahumma salli ala.
Hebu msomaji, nisomee Emprimato utangulizi wa Injili ya Mathayo.
Baba, Naam, Imprimato,
utangulizi wa Injili ya Mathayo. Nakupa mdahalo wa kielimu pasta, leo utaomba maji.
Naam, nasoma sasa.
Aha.
Utangulizi huku inasema hivi.
Inasemaje?
Kristo.
Ndio.
Okay, sawa.
Aha.
Kristo. Kristo. Hakuamuru mtu yoyote aandike habari zake.
Takbir. Luka katika Luka 1:1 anasema alisikia watu na akahoji akadadisi kwa kusikiliza kwa yale waliokuwa wakati wao, naye akaamua kumwandikia nani? Theofilo mtukufu, mwandishi wa Biblia mama, Biblia ya Mprimato, Biblia inayofuatwa na Roman Catholic, ndio watu waliowapa Ukristo Wakristo wote duniani. Sikiliza wanachokisema. Rudia, waandishi wanasemaje?
Kristo
Yesu.
Kristo.
Huyu Yesu huyu.
Kristo.
Huyu Yesu huyu.
Hakuamuru Mtu yoyote aandike habari zake.
Takbir! Yesu mwenyewe hakuamuru mtu yeyote aandike habari zake.
Okay.
Swali linakuja, Mathayo, Yohana na Marko na Luka wameandika maneno yake, wameandika habari zake, pamiti wametoa wapi?
No. Wametoa wapi ruksa hawa?
Endelea.
Hivyo mwanzoni mitume na wasaidizi wao walihubiri habari za Yesu kwa kunena tu midomoni, kwa kunena tu.
Waandishi wanasema Biblia wakati wa mwanzo, yani watu walioandika habari za Yesu, waliokuwa na Bwana Yesu, wanafunzi waliokuwa na Bwana Yesu, wao walikuwa wanahubiri kwa kufundisha tu. Hii ya kuandika imefanywa na watu kwa malengo ya watu. Mtawajua baadaye watu wao ni kina nani na wamefanya kwa malengo gani. Yani leo mtajua mbivu na mbichi.
Halafu Mathayo alikuja kuandika injili yake katika lugha ya Kiaramu, lakini nakala zake za lugha hiyo ya Kiaramu, injili yake imepotea.
Takbir! Kumbe hata Mathayo aliandika hiyo lugha kwa lugha ya Kiaramu, na Biblia ya Mathayo inasadikiwa iliandikwa, Injili ya Mathayo iliandikwa mwaka 60 AD, miaka takribani 27 baada ya Bwana Yesu kupaa duniani, ndiyo Mathayo anaandika Injili. Tena mwandishi wa Biblia, mwandishi wa Injili anasema hiyo Injili yenyewe ya Mathayo iliyoandikwa miaka 27 baada ya Yesu kuondoka pia imepotea na haipo. Unatuuliza sisi Injili ya Yesu iko wapi? Hata waandishi walioandika Biblia wanasema haipo, waandishi walioandika Injili wanasema hiyo kitabu haipo, imepotea. Unataka sisi tuitoe wapi? Mtuambie nyinyi mliopoteza, alafu mkachukua ya hovyo mkaweka.
Imepotea.
Kwa sababu nyie ndio mmeharibu Injili mkaipoteza ili muwadanganye watu. Sasa uje waambie ile original mliiweka wapi? Mwenyezi Mungu alipogundua hilo, ndo maana anasema katika 5:48, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kwamba ndani ya vitabu hipo yako yaliyosalimika na yapo yaliyoharibiwa. Angalia Kiswahili kilivyo fasaha, yaliyoharibiwa sio yaliyoharibika. Ingekuwa yaliyoharibika kaharibu Mungu. Yaliyoharibiwa ina maana wako watu wameharibu kwa makusudi. Kina nani? 8:8 Yeremia.
Wasemaje? Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo.
Takbir! Andiko linasema, mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo.
Uongo.
Kitabu kinaonesha kwamba ndani ya Torati kuna maneno ya waandishi ambayo ni maneno ya uongo.
Uongo.
Ni kweli ndani ya Biblia, ndani ya maandiko yaliyotengenezwa kuna maneno ya uongo. 1:25 wa Korinto wa kwanza.
1:25 Korinto wa kwanza nasema,
Sikiliza maneno ya uongo, na wewe Ndacha uje uambie watu haya maneno kweli uongo, uje ujibu hapa.
kwa sababu upumbavu wa Mungu,
Eti kwa sababu ya upumbavu wa Mungu,
upumbavu wa Mungu
kwa sababu ya upumbavu wa Mungu.
una hekima kuliko wanadamu.
Wewe Ndacha unaamini Mungu mpumbavu? Huamini eh? Takbir!
Allahu Akbar.
Kakataa kwa kichwa, anasema haamini Mungu mpumbavu. Kwa kuwa Ndacha kakataa haamini Mungu ni mpumbavu, yale ni maneno yaliyowekwa na nani? Waandishi. Ndiyo maneno ya uongo haya. Haiwezekani Mungu awe mpumbavu. Waislamu tunapokuwa na mashaka juu ya Biblia, hoja hizi ndio za msingi. Msitutoe katika reli. Shida yetu sio Torati, Zaburi na Injili. Hayo tunayaamini na kuyakubali. Mashaka yetu Biblia mnayoitumia Wakristo, mnaikumbatia kwa pani, kwa madai maneno ya Mungu. Ndani Mungu anaambiwa mpumbavu, na wewe umesema huamini hayo. Una sababu gani za kubaki Mkristo? Njoo katika Uislamu.
Na udhaifu wa Mungu.
Na udhaifu wa Mungu.
Mungu anakuwa dhaifu tena, ngoja.
Hebu rudi.
Yakobo,
Akampiga ngwara, akampiga katika uvungu wa paja la Yakobo.
ukateguka uvungu wa paja la Yakobo.
Alafu uvungu wa paja la Yakobo ukateguka.
Hapo alipokuwa akishindana naye,
Alipokuwa wanashindana Yakobo na huyo mtu, yule mtu akasema,
akasema, niache,
yule mtu akawa anakohoa kwa anapata shida, anasema niache, niache, niache bwana niende, alfajiri nakaribia, watu wataniona.
niache niende, maana kuna pambazuka. Yakobo akasema, sikuachi
Yakobo akasema, akamwambia hapa sikuachi,
mpaka sikuachi usiponibariki.
usikuachi usiponibariki.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza kwani wewe unaitwa nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutoitwa tena Yakobo,
Akamwambia jina lako hautaitwa kuanzia leo Yakobo, utaitwa Israeli, kwa sababu
ila Israeli, maana maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
maana na nani? Kisha eti Yakobo akampiga kabari Mungu na watu wote kawashinda. Haya yatakuwa maneno ya Mungu haya? Yaani Mungu anapigwa mweleka mpaka anaomba msamaha. Yaani Mungu apige mweleka mpaka aombe msamaha, alafu useme haya ni maneno ya Mungu. Mungu gani huyo? Waislamu, Mungu huyu hatumtaki, wala kitabu hiki hatuna kazi nacho, tutaendelea kukipinga mpaka kiama kisimame.
Allahu Akbar.
Lakini kuna kitu alikisema Ndacha. Aliposimama mara ya kwanza alisema anataka kupinga kwa 100% kwamba Qur'ani sio maneno ya Mungu. Anapinga kwa 100% Qur'ani sio maneno ya Mungu.
Ya
Alafu akasimama hapa anataka kutengeneza ushahidi wa mada yake kupitia Qur'ani. Anataka kujidefend kupitia Qur'ani. Mwisho anakwenda anasema Qur'ani ina sura 7. Kasoma mwenyewe. Nisikufundishe sura. Ina maana hata Kiswahili hajui, hajui tofauti ya sura na kitabu. Sura ni miongoni mwa vitabu. Kitabu kinabeba sura nyingi. Sura moja inakaa ndani ya kitabu. Suratul Fatiha ni moja kati ya sura ndani ya kitabu. Kama ulikuwa hujui Qur'ani ikoje, Qur'ani iko hivi. Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373, ambayo Qur'ani hii imefanywa katika password namba ya 19, interlocking system based on number 19. Hiyo ndiyo Qur'ani. Qur'ani inayokuhadithia ikiwa ya Muksini itakuwa hivyo, ikiwa ya Baruani itakuwa hivyo, ikiwa ya Sheikh Abdallah Saleh Farisi itakuwa hivyo. Hatuna Qur'ani ya vitabu 27 na 32, hatuna. Ila Suratul Fatiha ina aya 7. Qur'ani nzima yoyote ukikuta ina aya 7. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui na kufundisha, ile Suratul Fatiha ni sura ndani ya Qur'ani na wala sio msahafu. Msahafu ni kitabu kikubwa kilichobeba baadhi ya maneno, kilichobeba baadhi ya sura ndani ya Qur'ani. Na ukitaka kujua Qur'ani ni kitabu cha ajabu, Mwenyezi Mungu ameita Al-Qur'an. Imeitwa nini?
Al-Quran.
Al-Qur'an. Maneno haya yana herufi 6 ambazo ni alif, lam, kaf, re, hamza na nuni. Kila neno lina hesabu yake ndani ya Qur'an. Hii alifu, ile alifu peke yake ndani ya Qur'an imetajwa mara 2346. Lam peke yake imetajwa mara 1727. Kafu peke yake imetajwa mara 329. Re peke yake imetajwa mara 484. Na hamza zimetajwa mara 170. Na nuni zimetajwa mara 1180. Ukitoto hapo itakuja 6236. Ndio idadi ya herufi zote ya aya zote ndani ya Qur'ani.
Takbir.
Njoo uambie watu hapa, kitabu cha Mathayo kina maneno mangapi? Nakupa muda, ukirudi hapa njoo seme maneno mangapi. Ukipatia na acha Uislamu sasa hivi. Maneno tu ndani ya Biblia, huyu atoe wapi? Subutu yako. Hana, wala msipate tabu, hana. Na atakuwa hana kwa sababu hiyo injili yenyewe Mathayo Kuna mahala ina sura 28, kuna mahala ina sura 26, nyingine zimeondolewa. Atatuambia ipi sasa sahihi katika hizo? Hana. Pastor, back to Muhammad. Karibu kwa mtume. Mtume anakupenda. Sasa wacha tumfundishe kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani, lengo lake ni nini? 17:9 Qur'ani. Namaliza kitu.
Naam. 17:9 Qur'ani Inasema.
inasemaje? Nasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Hakika hii Qur'ani,
hakika hii Qur'ani tunayoifuata sisi na kuing'ang'ania sisi Waislamu,
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Hii ndio inatuongoza sisi katika njia iliyonyooka. Njoo waonyeshe watu hapa, hakika hii Biblia ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka ndani ya Biblia. Ukipata aya hiyo ndani ya Biblia, sio maneno ya watu, ndani ya Biblia aya. Ukipata aya hii Biblia inaongoza watu katika njia iliyonyooka, mimi naacha Uislamu sasa hivi, karibu. Na ukikosa, karibu kwa Muhammad. Muhammad anakupenda, anakupenda sana. Endelea.
Na inawapa habari njema Waislamu wafanyao vitendo vizuri.
Na Qur'ani kazi yake kutupa habari njema Waislamu wote tunaofanya vitendo vizuri. Kwa kila Muislamu anayetenda vitendo vizuri, Qur'ani inampa habari njema ya kuingia peponi. 43:68 Qur'ani, siku ya kiyama tutakaa tunakula supu peponi. Ndiyo maana kwa kuwa Biblia si maneno ya Mungu, huwezi kukuta aya inawapa garanti wa Kristo kuingia peponi ndani ya Biblia, hakuna. Ila utakuta wanaopewa garanti ndani ya Biblia makabila 12 ya wana wa Israeli. Nataka Wakristo wa Msanga na Rufiji. Maliza. Imeisha.
Tunaendelea kidogo tu.
Maliza.
Na inawapa habari njema Waislamu ya kwamba watapata malipo makubwa kabisa.
Ndio.
Na inatoa habari njema ya kwamba wasioiamini, wasioamini,
wasioiamini hii Qur'ani.
Mimi niko naye kulia hapa.
Na mimi naye ndacha kushoto hapa na wenzake. Inasemaje?
Wasioamini, uko ahera, tumewaandalia adhabu inayoumiza kabisa.
wasioamini Qur'ani uko ahera Jiandae na adhabu ya Mungu kama hutaki Qur'ani. Yaani wewe kama hutaki Qur'ani, jiandae na adhabu ya Mungu. Ataamua yeye akuchepechepe, akukatekate, akugongegonge, akuchomechome, ataamua yeye. Zinanitosha. Wala sihitaji kumalizia. Wala sihitaji kumalizia. Maneno yanaeleweka. Yameeleweka hajaeleweka? Namwachia dakika zangu atumie kwake. Njoo ujiandae. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Mani raha si raha. Hapa ni mdahalo wa kielimu. Mada yetu ni kati ya Biblia na Qur'ani, ni kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kwa bado na mkaribisha mwenyekiti mwenza ili amkaribishe mwalimu upande wake. Nasema tustiki.